Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wa nauma subata wa ja'ala an-nahara nushuran. Thumma salatu wassalam ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, ndugu zangu, mie hupenda tu kutoa ukumbusho, lakini kufundisha, lakini na kuwaongezea wale ambao walikuwa wanafahamu kidogo, basi ni kuwaongezea zaidi inshallah. Alhamdulillah. Sasa mawasiliano, wasiliana na walimu wako, wasiliana na viongozi wako wa kiroho, marohani, makhdam, mizimu pamoja na spiriti nyinginezo miongoni mwa khalq, viumbe min khaliqillah, katika viumbe vya Mungu. Ikhwana, wengi hupenda, na ni darasa lililopita hapo juu nimezungumzia, la chini hapo nimezungumzia kwamba kupokea majukumu, kupokea kazi za kirohani na kadhalika. Lakini ninachoweza kusema majukumu hayo utayapata kupitia taarifa. Fanya hivi, fanya hivi, na kaida, taratibu, anwanu na kanuni ya hawa viumbe. Utakapofanya ya kwao wale ambao wanayataka ya haki, na wao watafanya ya kwako. Mfano, rohani hataki wewe umuoe fulani kutokana na yeye na elimu zake, ameona fulani huyu atakuwa ni shida. Uking'ang'ania kumuoa, na wao hawatokupa kile ambacho nataka kukupa, watakuacha na ujahili wako na shingo yako ngumu, ukavunjikie mbele ya safari. Tayib, nasallallahu alafia wa iyyakum. Ndugu zanguni, njia ya kwanza ni njia ya kufungua mawasiliano. Sasa jini hawezi akaja from nowhere, ikhwatul qalam, YouTube sie twadanganyana ya subhanallah. Hiyo kuja mtu aseme muite jini, chukua kuku, nenda njia panda, fanya hivi, kaa siku mbili. Wallahi jini haje tu. Lazima uwe ni msafi wa moyo, msafi wa akili na umejiandaa kwa ajili ya vile. Kuna wengine kujaribu kuunganisha zile communication zao, zile mawasiliano na walimu wao kwa kujitenga na watu, kukaa kwenye vyumba vya giza, kujitenga na watu mara nyingi, kukaa, kufunga masafari kwenda maporini na kadhalika. Hata njia ambayo ipo imewekwa, cha kwanza kabisa ni hii ifuatayo. Cha kwanza kabisa njia ambayo ipo, je, marohani wanaweza kuwasiliana nawe kupitia ndoto, lakini kadhalika kupitia watu unaowaamini au watu wenye kipawa kufikisha ujumbe kwa watu. Yani sawasawa na mtume alikuwa akipokea ujumbe kwa Allah ama kwa Mwenyezi Mungu, alafu mitume kina Isa ibn Maryam, yani Yesu, Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi alayhi wasalam, sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa akipokea ujumbe akiwaletea watu. Hasa pana walimu ambao wanapokea ujumbe kwa makhudam na maruhani wanawapelekea watu. Kwa mfano mimi naweza nikaja hapa YouTube ama nikaandika jambo likawa linakuhusu wewe. Kwa hiyo unaweza ukawataka taarifa walimu wako, ukawasha udi wako fulani, ukazungumza kwa hisia, mimi nataka hichi na hichi, kwa kipawa na nuru ambayo Mwenyezi Mungu amekuumbieni, basi kitekelezeni. Lakini naombeni mnipeni dalili kupitia mtu fulani. Usiache kuzungumza hichi, nipeni dalili kama mmenisikia na nyinyi ndio mnaofanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnanisaidia. Nipeni dalili linitokee hili ili nijue kwamba nyinyi kweli mpo pamoja, maani, yani mko pamoja na mimi. Wazi? Wazi ghair wazi? Mashallah, tayyib. Sasa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allahu akbar, astaghfirullah. Ndugu zanguni, tunaposema kwamba unapata taarifa kupitia watu wa karibu, waweza ukaingia sehemu, yani kuwa makini na akwali, maneno ya wale watu wa karibu unaoongea nao. Pana swali unaweza kuwauliza walimu, ukaenda ukaonana na mtu akakujibu, pengine akaama mada, hata mzungumzie mada hizo akakujibu, jua kabisa hapo ushajibiwa. Ikhwatul qalam. So kila mtu mpaka aje jini amuone live au apandishe au sijui uje aote. So kila mtu anaweza kalim, inna sa'yakum la shatta, hakika jaza zenu zimetofautiana. Hata vyakula, mie nakula halagwe, mwingine lile halagwe halili, mwingine mchele wa kawaida hali mpaka ale basmati ama biliani.
Yani sisi tumetofautiana, yani tumekwenda katika tofauti tofauti, tuna khilafu hata tulivyoumbwa sisi kikhilafu khilafu, huyu kamzidi urefu, huyu kamzidi ufupi, huyu weupe, huyu uzuri na kadhalika. Kikubwa sote ni wanadamu miongoni mwa viumbe vya Mungu. Sasa kwa hiyo unapotafuta ukaribu na wa viumbe lazima ujue namna kuwasiliana nao. Pengine ukahisi ukisisimuka, mwingine uwisi, mwingine anakuwa anapata jumbe zake, akiingia YouTube anakuta oh, mtu kapost kamzungumzia, kama vile anamuona maisha yake. Sasa ndio ujumbe unapewa, au ujumbe mpaka ufuate wewe. Wallahi mimi sitaki nizungumze hivi, ningekuwa Mungu kuleta ujumbe wa Qur'an, hii Qur'an huda linnas wa bayinat min alfurqan, hii Qur'an ingekuwa kila mtu anashushiwa, Alhabibi ashushiwe, Suleimani ashushiwe, Osmani ashushiwe, Abu nani ashushiwe, subhanallah, Salha ashushiwe, Nuzurati, Khadija ashushiwe, Husna ashushiwe, ingekuwaje? Lazima apatikane kiongozi, na kundi lolote linaokwenda bila amiri basi limepotea. Yaani kundi lolote, hata kikundi cha nyumba, kikundi cha kina mama, kikundi cha upatu, kikundi cha safari, mkiona mnaenda watu zaidi ya watatu, kuanzia watatu, afu mkakosa kiongozi, basi mmepotea. Na ndo hadithi ya Mtume sahihi kwamba watakapoenda watu kuanzia watatu safari ama mahali, basi wamchague kiongozi, wamchague amiri wa kuwaongoza. Lakini ukisema Mungu wawe anamwambia kila mtu kwamba wewe yani huku anashushiwa lam yalid, alafu kule Husna anashushiwa wal mushrikina mufaqina hatta ta'tiyahumul bayyina, yule kule mwingine anashushiwa balil insanu ala nafsihi basira, huyu huku anashushiwa kwamba nanilia idhaa zulzilatil ardu zilzala, yule kule mwingine anashushiwa sijui hal ataa ala al-insanu hinnu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Itakuwaje watul qalam? Kwa viongozi wapo sasa, muwasikize, si mnawaletea kauli za kebei, hamuheshimu, wanakupeni taarifa, hamuheshimu, hamuwajali, wallahi muangalie, unaweza ukajifungia milango yako wewe mwenyewe kwa sababu zako za kipuuzi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.